Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Najma Murtaza Giga.
Imekuwa na makampuni, taasisi binafsi ambazo si za serikali pamoja na taasisi nyingine za kijamii bila kuwa na mfumo uliokuwa sahihi katika kuzisajili hizi taasisi. Kwa hiyo kuletwa kwa msaada huu wa dharura sio jambo la ajabu, kwa sababu kama kuna jambo linaweza kuharibika katika nchi, basi kuja kwa dharura sio tatizo, na hii ni kazi yetu wabunge. Kwa hiyo hii swala ambalo limeletwa mbele yetu, ambao ni mswada huu ambao unakuja kuweka sasa usajili uliokuwa rasmi, ambapo hapo nyuma unakuta kampuni imesajiliwa lakini malengo yake si ya kibiashara, inabidi iende ku fall under NGOs Act, na zile ambazo zimesajiliwa na zinafanya kazi ya kibiashara basi inabidi ziende kwenye Company Act. Kwa hiyo hichi ndio kinachokuja kilicholetwa na serikali, na si jambo baya, ni dhamira njema ya kuweka mfumo uliokuwa unafaa katika nchi ili kuweka sawa mambo yaende kwa lengo la kusaidia Watanzania. Hilo ndio jambo muhimu na wala sio baya, na naomba Watanzania waamini hivyo. Hakuna NGO ambayo itakuwa inafanya kazi zake kwa mujibu wa utaratibu ikafutwa, wala kampuni ambayo itakuwa inafanya kazi zake kwa mujibu wa utaratibu ikafutwa. Hayo ni dhana potofu za watu wasiopenda maendeleo ya nchi yetu. Hilo ni moja. Lakini la pili, malengo ambayo yamekusudiwa katika hizi taasisi, je, yanatekelezwa? Tumeshuhudia NGOs nyingi katika taifa letu linasajiliwa kwa malengo yaliyopangwa, zinafanya kazi malengo mengine kabisa. Hayo hayatakiwi wala hayafai katika nchi hii kwa maslahi ya usalama pamoja na Watanzania wenyewe maslahi yao. Mfano nitoe mmoja. Taasisi inasajiliwa kuhubiri mambo ya dini, inaenda kuhubiri siasa wapi na wapi? Hiyo ni mifano midogo tu michache. Hatuwezi kuachilia nchi inakwenda hovyo hovyo kama hivyo. Nchi ina watu wenyewe na ni wananchi ambao sisi humu ndani tunawawakilisha leo hii. Kwa hiyo hilo haliwezi kukubalika. Lakini pia hizi taasisi zinaingiza matrillions of money kwenye nchi yetu. Je, zinatumika kwa maslahi ya Watanzania waliokusudiwa? Kwa transparency, uwazi katika kuangalia haya taasisi zetu hizi ambazo zinaendeshwa bila ya kuingia na serikali, ziwe zinafuatiliwa na kuwa monitored, kuangalia kwamba je, yale malengo yanakusudiwa, lakini je, kile kinachoingia kwa maslahi ya Watanzania kinatumika kwa walengwa au kinapenya pembeni na kwenda kwa wanufaika wachache? Hilo ni muhimu sana katika nchi yetu kuzingatia, na wala halina ubaya, na mimi naomba Watanzania waelewe hivyo, na wala halina tatizo. Sehemu ya tatu kuhusu copyright, haki miliki. Watu wengi wanashangaa duniani, tuache mataifa ya nje kabisa yaliyoendelea sana kama Marekani, wana mifumo mizuri ya kuweka sheria za kudhibiti haki miliki za sanaa zao, filamu zao, kuzilinda, kuhakikisha kwamba zinaleta manufaa katika nchi zao. Lakini nchi nyingine za Afrika pia watatushangaa, kwa sababu Tanzania hatuna mfumo bora. Vijana wetu wa Kitanzania wanajitahidi sana katika tasnia ya filamu, wanatunga michezo, wanafanya mambo mengi, wanachora, wanachonga, wanaimba nyimbo nzuri zinapendwa mpaka nje ya Tanzania. Lakini je, haki miliki ya sanaa zao imedhibitiwa na kutunzwa? Kwa hiyo sheria hii inakwenda kuwalinda vijana wetu wa Tanzania ambao wanajitolea kujiajiri, kufanya kazi za sanaa, ambazo mimi nitaomba sana serikali iweze kuangalia katika utengenezaji wa sera zake zile mbili ambazo zinaenda kudhibiti haya mambo ya NGO pamoja na mambo ya sanaa na filamu. Tuwe makini katika kutengeneza sera zilizo bora na imara zitazoweza kutudumisha nchi yetu kwa miaka mingi mbele katika kusaidia tasnia hizi mbili. Nasema hivi kwa sababu mtu anachonga kinyago chake Tanzania kizuri kabisa hapa, kikisha toka nje ya nchi ndio amekwisha, hana faida nyingine yoyote. Watakwenda kuduplicate, watatengeneza wanavyoweza wao. Faida ya haki miliki ya yule mtengenezaji wa kwanza iko wapi? Wenzetu wana brandi zao, ikishatoka nje inalipwa na kulipwa, matrillions yanaingia. Kwa hiyo hilo ndio lilokusudiwa na lengo ya sheria hii iliyokuja kwa hati ya dharura. Lakini nakuja sehemu ya nne, hii sheria ya filamu na michezo ya kuigiza.
Sheria inakuja vizuri kabisa, inakuja kulinda maslahi ya hawa vijana wetu wanaoendesha hizi kazi. Hiyo ni moja, lakini pia inakuja kuweka mfumo bora wa kulinda utamaduni wa nchi yetu. Hakuna upotoshaji hapo sasa utakwenda katika upotosha tamaduni za nchi yetu. Nikitolea mfano labda vibanda hivi vya filamu ambavyo vinaonyesha, tukiweka udhibiti wa hivi vibanda, tutaweka mfumo bora ambao hata wanafunzi hawatatoroka shule kwenda kuangalia filamu. Lakini pia tutaweza kudhibiti namna gani ya maudhui yanayotolewa kwenye vile vibanda. Tumegundua kwamba watoto wanaangalia, vijana wanaangalia, eh? Lakini pia ukiingia kwenye mabasi ambayo tunapanda yanasafiri mikoani, filamu zinawekwa, baba yuko pale, mtoto yuko pale, lakini ukitizama maudhui yaliyopo, tunaburudisha. Of course mimi sikatai watu waburudike, lakini utakuta maudhui, mavazi yaliyokuwa humo ndani hayawezi kukidhi utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo naomba sana serikali itapokwenda kutengeneza sera na kuweza kurekebisha sheria katika masuala haya, tuzingatie na maadili ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, muda wangu umeisha? Bado haya, maanake hao wananichanganya hapa, wananiambia umeisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima kubwa kabisa nasema tena, narudia kwa mara nyingine kwamba kazi ya Bunge ni kusimamia wananchi wetu na kuwawakilisha, lakini kazi yetu nyingine ni kutunga sheria, hata iwe ya dharura, iwe yoyote. Kwa hiyo wananchi tusione, tusikate tamaa. Kuna watu wanafikiri na dhana kwamba ikishakuja sheria hapa ndio ije imetimia. Nasema hivi, sheria sio vitabu vitakatifu vya Mungu. Sheria zinatakiwa kubadilika kwa kadri ya mahitaji yanapohitajika. Hata ikiwa Mheshimiwa Rais atakuwa amesaini leo, baada ya miezi mitatu ikaonekana nje huko imegonga, inarudi hapa tunarekebisha. Hilo halina mjadala. Kwa nini tunakuwa wakaidi? Tusio wavivu, waheshimiwa wabunge, katika kufanya kazi zetu. Hilo ndio linalohitajika, kwa sababu sheria hizi sio za kudumu, mahitaji yanabadilika, sio amri ya Mungu kama hivyo mnavyosema. Kwa hiyo mimi nachoomba sana sana sana, tuipokee sheria hii, tuifanyie kazi waheshimiwa wabunge, tuipitishe leo hii kwa maslahi mapana ya nchi yetu na sio kwa lengo jingine lolote. Mwenye mawazo tofauti huyo kwa kweli anapotosha watu. Aondoke katika hisia hizo, arudi tujenge serikali yetu. Wapinzani naomba muingie na nyinyi muunge mkono hii hapa iende, ili tuweze kunufaika nyinyi pamoja na sisi na Watanzania wote. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono yote na naomba mswada huu uweze kupita kwa heshima zote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.